Leo tutazungumza kuhusu jambo ambalo linaweza kubadilisha maisha yako kikamilifu: njia za kufanikisha maisha yako kupitia elimu ya fedha, maendeleo binafsi na mitazamo chanya. Je, umewahi kujiuliza kwa nini baadhi ya watu wanapata mafanikio makubwa wakati wengine wanabaki katika hali ile ile ya kimaisha? Sababu kubwa si akili au bahati pekee, bali ni mtazamo, tabia na ujuzi wa kutumia rasilimali zako kwa busara. Kwanza, fikra yako ni mali yako kubwa. Watu maskini huishi kwa kuhesabu kila shilingi wakiwa na hofu ya kushindwa, lakini tajiri wanahakikisha kila shilingi inafanya kazi kwao. Hii inamaanisha kuwa hatua ya kwanza ya mafanikio ni kubadilisha mtazamo wako. Anza kuona kila changamoto kama fursa ya kujifunza, kila shilingi kama chombo cha kukuza maisha yako, na kila siku kama nafasi ya kuwa bora kuliko jana. Nukuu ya thamani: ninaweza, nitaweka mkakati na nitafanikiwa. Hebu tuchambue hadithi za watu waliokuwa chini, lakini sasa ni mifano ya mafanikio. Elon Musk alianza na changamoto nyingi na kushindwa mara kadhaa, lakini alibadilisha dunia kupitia teknolojia. Kutoka kwenye magari ya umeme hadi nafasi za anga, Musk alijifunza kutokana na makosa yake, na kushindwa hakukumwacha kuacha. Vivyo hivyo, Oprah Winfrey alikulia katika umaskini wa utoto, akipitia dhulma na changamoto nyingi, lakini alitumia nguvu ya akili yake, uthubutu na tabia nzuri kufanikisha maisha yake hadi kuwa icon ya media na mfanyabiashara tajiri. Hii inatufundisha somo kuu: kujifunza kutokana na makosa na kuto kukata tamaa ni msingi wa mafanikio. Pesa, akiba na uwekezaji ni nguzo nyingine muhimu. Akiba ni msingi wa mali. Fikiria kuweka 10% ya kila kipato kwenye akiba. Hata ikiwa ni kidogo leo, kesho kitakuwa mali kubwa. Baada ya hapo, weka pesa zako kwenye uwekezaji unaotoa faida, kama vile biashara ndogo, hisa au mali zisizohamishika. Njia hii inakusaidia kuwa na uhakika wa kifedha na kujenga hifadhi ya dharura. Nukuu nzuri ya kukumbuka: akiba kidogo leo inakuwa mali kubwa kesho. Tabia ndogo zinazojirudia ndizo msingi wa mafanikio. Kitabu cha Atomic Habits kinatuonyesha kuwa hatua ndogo za kila siku, kama kuandika malengo yako kila asubuhi au kusoma vitabu vya maendeleo binafsi, zinaweza kubadilisha maisha yako kwa muda mrefu. Hatua ndogo zinazojirudia zina nguvu zaidi kuliko juhudi kubwa mara moja tu. Hivyo, chukua hatua ndogo kila siku, hata ikiwa inaonekana isiyo na maana, lakini thabiti na ina lengo. Hali nyingi zinazotuzuia kufanikisha maisha ni wasiwasi, kukata tamaa na kuahirisha mambo. Wasiwasi unakufanya usifanye kitu. Kukata tamaa kuna kuzuia kujaribu tena, na kuahirisha mambo kuna kufanya upoteze fursa. Njia ya kukabiliana na hili ni rahisi. Anza sasa, chukua hatua ndogo na usiruhusu hofu au hofu ya kushindwa ikukomeshe. Kila hatua unayochukua inakukaribisha kwenye mafanikio, hata kama ni ndogo. Mazingira na watu unaowazunguka pia yana nguvu kubwa. Ukiwa karibu na watu wenye fikra chanya, wanaokutia motisha na kukupa mwanga wa kimaisha, unaweza kukuza mitazamo mizuri na kuona fursa zaidi. Kila mtu unayeachia nafasi ya kuwa karibu nawe anaweza kuathiri kiwango cha mafanikio yako. Hivyo, chagua marafiki, wenzako na mentors kwa busara na jenga mtandao wa watu wenye thamani chanya. Vijana wa Afrika wanapaswa kuanza kuwekeza mapema. Hata kama una kipato kidogo, unaweza kuanza kidogo. Angalia biashara ndogo, hisa au digital assets. Changamoto hazina nguvu ikiwa una mpango wa dumamu na unaofuata hatua kwa uangalifu. Kwa kweli, ujenzi wa kipato huanza na tabia ndogo, malengo makubwa na thabiti ya kuchukua hatua kila siku. Leo tumegundua mambo machache ya msingi. Fikra chanya ni mali, akiba na uwekezaji ni msingi wa mali, tabia ndogo zinazojirudia ndizo msingi wa mafanikio, na mazingira na watu unaowazunguka wana nguvu ya kubadilisha maisha yako. Sasa ni wakati wa kuchukua hatua. Anza kuweka akiba, badilisha tabia zako, weka malengo na uwe karibu na watu wenye fikra chanya. Kwa kufanya hivi, Unajiandaa kufanikisha maisha yako kikamilifu, kufikia uhakika wa kifedha na kuwa mtu anayejitegemea kimaisha. Huu ni wakati wako. Anza sasa na one mabadiliko makubwa yanayotokea kwa maisha yako.